Yaani kuwa mtu wa maombi bila kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni sawasawa na bure. Yaani kusikiliza ibada, kuhudhuria katika ibada, kila ibada pasipo kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, pasipo kuishi ya maelekezo ya Mungu, pasipo kutii sauti ya Mungu ni sawasawa na bure. Yaani nikwambia kwamba kusoma maandiko matakatifu bila kuyaishi mapenzi ya Mungu ni sawasawa na bure. Acha nikwambia kwamba yaani kuwa mtu wa kulihubiri neno bila kuishi mapenzi ya Mungu ni sawasawa na bure. Kwa hiyo watu wale wote wanaoitwa Wakristo, wanaoitwa wanaomjua Mungu katika madhehebu yote, wanaitwa kuwa watu ambao wanatimiza mapenzi ya Mungu.